Tunasema utafute mwanaume ambaye alinajisi mtoto wa miaka 9 ambaye amelazwa Kenyatta National Hospital. Leo amtafute, ampate, aweze kuwekwa korokoroni. Mkiona hizo picha mtalia. Nimezionyesha huyu chairperson wetu pamoja na hao wamama wote wamelia, hawataki kuangalia hizo picha. Mtoto ameharibiwa kabisa na mwanaume, na ni mtoto wa miaka 9 na anatoka pale Chanya sublocation Ikutha. Huyo mwanaume lazima anajulikana, na msikubali kuficha mhalifu. Apeanwe, asiweze kufanyia mtoto mwingine hivyo. Hiyo ni jambo ya huzuni sana. Na sisi tunasema tunakataa mambo ya watu kupigana, mambo ya watoto kunajisiwa, mambo ya wanawake kushikwa cha nguvu. Ukitaka mwanamke muombe, atakupatia.
Na tunasema no to GBV. Stop GBV. Kwa hivyo hiyo ndio campaign tunafanya sisi kama wamama viongozi, kwa sababu kwa muda mrefu wasichana wetu wameumia, wamama wameumizwa, na ndio tunasema wazee wetu, tafadhali tuishi kwa amani, kwa sababu bila amani kwa boma hakuna maendeleo. Ama namna gani?
Mambo ya GBV, wanawake wazazi waketi chini na watoto wachanga, tukawafundishe ili wasilaniwe na wasipate mafunzo kutoka nje. Akina baba, mtupende. Kupenda mwanamke ni jambo la rahisi. Ukipenda mwanamke atakutolea chochote. Mwanamke, pika chakula mapema, lalisha mwanamume mapema, toa maji mapema, tengeneza uji mapema. Mwanamume atatembea kando kando akitafuta wanawake wengine. Na sisi tunasema tumeungana na tunasema no dhidi dhuluma, katika dhuluma dhidi ya wanawake lazima ikomeshwe nchini. Tunajua sote sisi kama wamama, sisi ndio tunaenda labor ward. Tunajua Albert Ojwang jana tulitangaziwa ya kwamba alikufa, lakini nashukuru Kanja tayari alisema OCS akae kando ili wale ambao walitoa mauaji kuhusiana uchunguzi ifanywe, tujue Albert Ojwang kifo chake kilitokea wapi. Sisi kama Homa Bay tunaomboleza, wamama wote Kenya mzima wanaomboleza, na tunajua tuna hakika chini ya uongozi ya Dr. William Samoei Ruto haki itatendeka.
So lazima tukae kwa umoja hivyo ndio tuweze kuendeleza kazi na kufanya pamoja. So tutaendelea kushirikiana na mimi I'm proud of you, Rachel. Nimeona ako na list, kuna pesa kadhaa amewaletea nyinyi ya groups. Tumeleta hizi vitu ya maendeleo kama beehives. Ameweza pia kuweka ile pesa ya Uwezo. Kuna pesa ameweka zingine anasema ataweka kwa mabarabara, na kuna wale watoto wanalipiwa school fees. Na hiyo nashukuru sana, na mimi nasema wakati huu katika Kenya hakuna mtoto anatakikana kukaa nyumbani bila kwenda shule, kwa sababu kuna basari ya MP, kuna basari ya women rep na kuna basari hata ya county. Na watoto kwenda university, hakuna mtoto yoyote mwenye ataweza kwenda college na university, kwa sababu saa hizi kuna pesa serikali imeweka kando kuhakikisha wanalipia watoto wa university. Pia maneno ya SHA, zamani wale watu walikuwa na pata matibabu ya bure ni wale watu walikuwa na kazi, lakini leo president wetu amesema hakuna, kila mtu lazima awe na usawa. Whether uko na kazi ama una kazi, utalipiwa bima ya hospitali. Hata leo nimepata majibu, kuna mtoto wetu kule Uasin Gishu County anaitwa Zedi Chepleting, alikuwa na shida ya kidney na alitakana kupewa transplant, na tulikuwa tumeitisha 1.5 million, lakini kwa sasa nikiongea leo ameondolewa, ametoka hospitali, ameenda nyumbani, na hiyo pesa yote ililipwa na SHA. Sio ni mzuri? So tukazane sisi wote tuhakikishe tumejiandikisha ndio tuache maneno ya harambee.